Hello Tanzania, mimi naitwa Teta Dylan, heading to the gentleman. Siku hizi wanaita Captain. Hii ni Mkombozi Digital. Kama kawaida siko peke yangu studio, niko na MJ. Ni mmoja kati ya mwandishi wa habari afu pia ni mchambuzi. Niko vizuri alafu jamani mrefu hivi anachambua kiundani kabisa. Habari kubwa, Profesa Janabi. Profesa Mohamed Janabi ameteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Una mengi ya kueleza, hebu tueleze wasifu wa huyu jamaa Mohamed Janabi. Ni mmoja kati ya na kwenye mitandao ya kijamii ana trend sana kule limit ya kula. Anakuambia usile mkate sijui ufanya nini. Wewe unamfahamu Janabi? Watanzania pia wanataka kusikia vizuri.
Yeah, amejizolea umaarufu mkubwa zaidi Ateta, na of course umaarufu huu ambao amejizolea huyu ndugu Mohamed Yakub Janabi, majina yake matatu haya. Kajizolea umaarufu mkubwa sana hasa katika kipindi hiki, na nadhani pia ni hasa katika ule wakati ambao amechaguliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa ya Muhimbili. Sasa takumbuka Oktoba 2022 alichaguliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini pia nje na hapo Ateta CV yake ni kubwa sana mzee wetu.
Nimeiona.
Yeah, CV yake ni kubwa sana. Wengi wamemfahamu baada ya kufika Muhimbili, lakini ameanzia katika hospitali ya Jakaya Kikwete, umeona rais wa awamu ya 4 ya Tanzania, lakini kuna mapito ambayo ameyapita mpaka kuja kufikia hapo ambapo alipo hii leo. Tutakumbuka kabla pia hajawa daktari wa hospitali ya Jakaya Kikwete, of course alishaikuwa daktari binafsi wa Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, na 2024 Mwenyezi Mungu amemsaidia, ameteuliwa kuwa mshauri wa rais katika masuala ya afya, lakini bado anaendelea kutumikia cheo chake kile kile cha ukurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa Muhimbili.
Huu uteuzi na hii nafasi ambayo Mheshimiwa Profesa Janabi amepewa, Watanzania wanataka uwaweke sawa. Yaani ushauri kivipi? Yaani kwa yaani nataka watu wafahamu huu uteuzi na hii nafasi Janabi ana play part nafasi ipi?
Yeah, of course nafasi yake kubwa ambayo anayo play nje na cheo chake cha mkurugenzi mtendaji wa Muhimbili, lakini pia atakuwa na mshauri rais katika masuala mbalimbali ya afya katika kuyatafutia utatuzi ya ufumbuzi kwamba bana, hili mheshimiwa tulifanye hivi, lifanyike hivi ili kusudi tiba yake ipatikane. Kuna maradhi ambayo yamekuwa yakiibuka, yeye ni mtaalamu wa hivi vitu. Kwa hiyo pati yake kubwa ambayo atakuwa na play ni kuweza kumshauri rais katika hayo masuala, kwa sababu kuna sehemu aweza kaenea kote. Mama tunajua anafanya vitu vingi vikubwa, anafanya mambo mengi akitumikia nchi. So kwenye masuala ya afya kaona mtu sahihi ni Profesa Janabi kutokana na utaalamu wake ambao anao kwa ajili ya kupatia ufumbuzi baadhi ya mambo ambayo yatakuwa ni makubwa kwa rais na atakuwa anahitaji majibu yake.
Profesa Janabi ukimwangalia na mambo anayofanya kwenye mitandao ya kijamii, tumeona hata Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amemwambia kwamba amevunja rekodi kwa kutazamwa kwenye mambo ya mitandao ya kijamii. Juzi juzi hapa tumepata msiba mkubwa sana kwenye hii sekta ya afya. Alikuwa mbunge wa Kigamboni, Dr. Faustin Ndugulile. Nimeona mama amempa kama kwa hii nafasi ya Janabi, si anaweza kwenda kwenye ule uchaguzi wa kule, siweza kaenda. Hebu hii liweke sawa hii.
Yeah, na alipewa pia hiyo nafasi ya kwamba kile cheo ambacho alikuwa amekipata ama alikuwa akitakiwa kukitumikia Mheshimiwa Faustin Ndugulile, tumempoteza. Sasa pengine unatakiwa ufanyike uchaguzi mwingine kwa ajili ya kuweza kumchagua mtu. Tunamtuma nani ambaye aende akatuwakilishe, akachukue, akavae viatu vya Ndugulile. So tumemuona Profesa Janabi kutokana na uwezo wake ambao wanao katika masuala ya afya na 100% uhakika mkubwa wa kufanya vizuri na kupita na kuwa mkurugenzi mtendaji wa WHO, shirika la afya duniani, upo kutokana na uwezo wa Dr. Janabi. Kajizolea umaarufu mkubwa sana nchini na nafikiri pia hata East Africa kwa ujumla kutokana na yale ambayo alikuwa akiyafanya na yamekuwa yakionekana kupitia mitandao ya kijamii.
Yes, nilikuwa na MJ, mmoja kati ya mapresenter, pia ni waandishi wa habari nguli na wakongwe wa muda mrefu. Mimi naitwa Teta Dylan. Hii ni Mkombozi Digital. Asante.